Za Ijumaa. Tuko hapa Simba Sports Club tukishirikiana na Mo Dewji Foundation kuendeleza utamaduni na utaratibu ambao tumekuwa nao kila tunapokuwa na mechi kubwa, kila tunapokuwa na tukio kubwa, basi tunafanya tukio hili la kushirikiana na Mo Dewji Foundation kwenda kwenye kituo cha watoto yatima au cha watu wenye mahitaji maalum ama kundi lolote ambalo linahitaji msaada, kwenda kutoa msaada, ikiwa ni kuendeleza kwanza utamaduni wetu, lakini kurejesha kwa jamii, na kubwa zaidi ikiwa ni kutoa sadaka yetu ili kutafuta radhi, kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya vizuri kwenye jambo ambalo linakuwa liko mbele yetu. Simba Sports Club siku ya Jumapili ya tarehe 1 tuna jambo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuna mechi ngumu kweli kweli, tuna kibarua kizito tunapaswa kukifanya, tuna mlima mrefu tunakwenda kuupanda, tuna mechi dhidi ya Esperance. Tunachokihitaji katika mchezo huo siku hiyo ni ushindi pekee, hakuna jambo jingine. Lakini sisi ni binadamu na nguvu ama uwezo wa binadamu una kiwango maalum. Hivyo lazima tutafute msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili atuwezeshe, atusaidie, atupe nguvu na maarifa tuweze kufanya vizuri katika mchezo huu. Na kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu lazima utoe chochote kitu, hasa kwa wale watu ambao wanahitajika kupewa chochote kitu. Ndio maana hii leo tuko hapa Chakuama kwa ajili ya kuleta msaada huu. Impendeze Mwenyezi Mungu basi apokee sadaka zetu, atujalie siku ya Jumapili twende tukafanye vizuri katika mchezo huu. Lakini sadaka hii vile vile ni sehemu ya kutafuta ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya kuwatolea kafara wachezaji wetu wasipatwe na madhila ya kidunia. Nyote mmeona jana tumecheza mechi dhidi ya Mashujaa na kila mmoja ameiona Simba yetu ilivyokuwa inameremeta. Kila mmoja amewaona wachezaji wetu, hasa wachezaji wapya, wakifanya mabalaa makubwa katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Tuna imani baada ya wachezaji wetu kuonesha kiwango kile, kuna watu hii leo wanaishi na watu wenye roho mbaya, imewauma vibaya mno, imewakereketa pakubwa sana, imewafanya wasilale usiku kucha kufikiria namna gani wanaweza kuwadhuru wachezaji wetu. Hilo hatuna mashaka nalo, tuna uhakika kwa 100%, hasa wale watu wasiotutakia mema timu yetu ya Simba Sports Club. Basi kwa kuzingatia hilo na kwa kufahamu hilo, tuko hapa kwa ajili ya kutafuta ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Sadaka hii tunayoitoa hapa ni moja kati ya mambo ambayo tunanuia ni kumuomba Mwenyezi Mungu awape ulinzi wachezaji wetu, mabaya yote wanaofanyiwa na watu wabaya yasiwafikie, na sio tu yasiwafikie, yawarudie wale ambao wanafanya mambo mabaya kwa ajili ya wachezaji wetu. Tunaamini kwa kuwa tumefanya jambo jema la kumpendeza Mwenyezi Mungu, tunaamini atawapa kinga, atawalinda wachezaji wetu dhidi ya vita za kibinadamu, na kiwango ambacho wamekionyesha jana waendelee kukionyesha kiwango hicho hicho mpaka tamati ya maisha yao. Na tunaamini kwa ubora ule ambao ameuonyesha Libasse Gueye jana, akipata ulinzi wa Mwenyezi Mungu, akapata kinga ya Mwenyezi Mungu, mwaka huu itakuwa ni balaa kubwa sana, na Jumapili itakuwa ni hatari kubwa mno anakwenda kuifanya. Balaa alilolifanya Anicet Oura akapata kinga, mabaya yote yakadunda yasimdhuru, itakuwa ni hatari kubwa mno kweli kweli kuelekea katika msimu huu ambao tupo wa kimashindano. Kwa hiyo sadaka hii ambayo tunaitoa, ukiachilia mbali kuomba kwa Mwenyezi Mungu atufanye wepesi katika mchezo wetu wa Jumapili, lakini vile vile sadaka hii tunaitoa kwa ajili ya kutafuta kinga za Mwenyezi Mungu atujalie na awajalie wachezaji wetu kila siku viwango vyao viendelee kuwa bora, viendelee kuwa mahiri kwa maslahi ya Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwakilishi kutoka Mo Dewji Foundation, tajiri yetu huyu, na yeye aje aweke maneno yake hapo Na mwisho kabisa mjumbe wa bodi Suleiman Harub naye atakuja kuleta salamu za bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, na baada hapo tutawanyika.